Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin salawatullahi salamuhu alayhi wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji katika channel Istiqama, leo inshallah nitazungumza kwa dakika 5 mpaka 7 kuhusu maudhui ya nia katika mambo mema ambayo mtu anayafanya, na vile vile nitazungumzia umuhimu wa elimu jumla jamala, lakini pia nitazungumzia umuhimu wa elimu ya dini ya Kiislamu na athari yake tutakapoiacha katika mshtama. Moja kwa moja tutaanza na suala la nia. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya aliyoipokea Rabi bin Habib katika musnad yake aliposema, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika ya matendo mema yanakubaliwa kutokana na nia ile ambayo mtu anainuia au anaikusudia katika lile jambo jema alilofanya, yani katika ibada. Na tukiangalia Qur'an, imekuja aya miongoni mwa aya zake inayokwenda sambamba na hii hadithi pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahuddin, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena katika ibada yao hiyo wakiwa na ikhlas. Ikhlasi katika ibada, ikhlasi katika utafutaji wa elimu, ikhlasi katika kufanya matendo yoyote ya kheri, kwa maana ukusudie, yani uwe na nia ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukitizama vile vile katika hadithi nyingine aliyopokea Umar ibn Khattab, anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yatazawwajuha, na katika riwaya nyingine au imra'atin yankihuha fa hijratuhu ala ma hajara ilayhi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya Umar bin Khattab ambayo inaenda sambamba na hadithi ya Imam Rabi bin Habib kwamba hakika ya matendo mema yanakubaliwa kutokana na makusudio ya mtu mwenye kufanya. Na hadithi hii ilikuja wakati watu wanahama Maka kuelekea Madina. Sasa kuna watu walihama Maka kwa ajili ya maslahi yao binafsi, na maslahi hayo Mtume ameyataja katika hadithi. Akasema kama mtu anahama Maka kuelekea Madina kwa ajili ya mwanamke amuoe, naona, au kwa ajili ya kwamba anatafuta kitu kingine katika kuhama kwake huko, basi hijra yake itakuwa ni kwa lile alilolihamia. Lau kama amehama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha na kutaka radhi zake na kutaka kunusuru dini ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni kwa lile ambalo amelihamia. Hapa tunajifunza kwamba katika masala ya nia ndiyo msingi mzima wa kukubaliwa kwa ibada ya wanadamu. Na sisi wanadamu hapa hatukuletwa isipokuwa kwa hili jambo, hili jambo la ibada. Na ushahidi wa hilo nyote ni mashahidi. Allah anasema kwenye Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lakini hadhihi al-ibada, hii ibada ni kwa ajili ya nani? Nani tunafanya ibada hii kwa ajili ya nani? Tunafanya ibada hii kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Na ndio maana Mtume akasema ili ibada yako ikubaliwe lazima kusudio la ibada hiyo iwe ni radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa turudi katika suala la utafutaji wa elimu. Elimu ni kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu binadamu na akamtukuza kupitia elimu hiyo. Na sote ni mashahidi katika Qur'an Sura Al-Baqara pale Allah aliposema wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Allah akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Majina ya vitu vyote kwa maana ni majina ya maulama wanasema ni kila kitu ambacho wewe unakijua katika ulimwengu huu, basi Allah alimfundisha Adam vitu hivyo. Na baada ya kuwa yeye kataja vile vitu majina yake kavijua, kwa maana akawa na elimu navyo. Malaika walikuwa hawana elimu navyo. Kutokana na hilo basi Allah akawataka malaika wamsujudie Adam. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya takrim na tashrif ambayo amempa kupitia kitu gani? Kupitia elimu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba elimu ndiyo maisha na maisha ndiyo elimu. Na Kidogo niweze kuelezea nini maana ya elimu. Maanake tunasikia sikia sana elimu, elimu muhimu, na Qur'ani imeshajiisha sana kusoma, na hadithi za Mtume zimekuja nyingi sana kuelezea umuhimu wa kusoma, lakini tuweze kujua nini maana ya elimu. Elimu, maulama wanasema idraku shay, lughatan huwa idraku shay, maarifatu shay, ni kujua jambo. Hiyo maana ya elimu. Ikhtisar lughatan ni kujua jambo, lakini istilahan ni kujua jambo bima huwa alaihi bidalil, ni kujua jambo ambalo vile lilivyo, lakini pia kwa dalili, sio kwa kulengalenga tu. Kwa maana hiyo elimu maana yake ni kujua jambo lolote ambalo wewe hulijui, basi ukilijua hiyo ndio elimu. Na ujinga ni kinyume chake, ujinga ni kutokujua jambo. Na sisi katika Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametushajihisha sana katika suala la kusoma jumla jamala. Hapa nazungumzia kusoma jumla jamala. Jambo la kujua ni jambo muhimu sana ambalo litakufanya wewe binadamu kutoka katika ujinga kwenda katika uwerevu, kutoka katika giza kwenda katika nuru, kutoka katika mambo ambayo hayafai kiakili kwenda katika mambo ambayo yanafaa, ni kupitia elimu. Sasa lakini hizi elimu zipo aina nyingi, na kuna elimu ambazo ni faradhi kuzitafuta na kuna elimu ambazo si lazima kuzitafuta. Nakumbuka ibara ya mmoja katika madakatira ambaye tunamuita Dr. Ashur Kiskas, wakati anatusomesha sisi katika kulia elimu sharia, akizungumzia swala ya manhaj na utafutaji wa elimu, alituambia manhajuna dhakaul aql, njia yetu sisi ni dhakaul aqli, ya kwa maana ni akili iliyofikia hadi ya dhakaa, kwa maana ufahamu wa ndani. Wa diqqatul fahm, ay tadqiqi fi fahmi almawdu', yani kuingia ndani deep katika ufahamu jambo. Wa hubbu ma'rifati shay, na kupenda kujua jambo, kupenda kujua jambo ambalo wewe hulijui. Walistidlalu alaihi, lakini vile vile jambo hilo kulitolea dalili, sio kwamba unalijua tu bure bure, lazima uwe na hoja na lile jambo ambalo unalijua. Walistidlalu alaihi, na kulitolea lile jambo dalili. Walghausu, na kuzama, walghausu fi yani na kuzama katika suubat, yani fi ghuwisat, walghausu fi ghuwisat, na kuzama katika mambo ambayo yatakuwa ni yani mambo mazito au magumu katika kutafuta kutolea ile elimu yako dalili. Walaqlu, na akili alwa'i ambayo inafahamu, alwaqlu walwaqlu alwa'i annaqid, ambayo inaweza kukosoa, almuhallil, na ikatoa tahlili, yani ikakosoa na ikachambua kwa nini imekosoa. Almuhallil laysa naqilan muqallida, sio hiyo akili iwe ni akili yenye kukopi na kupaste, yani ikawa inaigiza tu. Kwa hiyo hii ukiwa katika hali hiyo, wewe utakuwa uko katika basira na ile elimu ambayo unaisoma. Hii ni elimu jumla jamala. Lakini tukija moja kwa moja tuingie katika maudhui tunayoitaka, wanaita talabu ilmi shar'i, kutafuta elimu ya kisheria. Na hapa ndipo ambapo tunapataka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema talabu ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni faradh kwa kila Muislamu mwanamme na Muislamu mwanamke. Elimu iliyokusudiwa hapa ni elimu ya sheria, kujua ahkami za kisheria. Jambo la kwanza kabisa analotakiwa binadamu au Muislamu alijue, amjue Mola wake, amjue Mola wake, amjue muumba wake, ajue utukufu wa Mola wake, ajue utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala Aya nyingi kwenye Qur'ani anasema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, yani anatutaka sisi tufikirie katika khalq, katika viumbe ambavyo ameviumba kwa kutumia akili zetu ili kufika moja kwa moja kwa yule aliyeumba viumbe hivyo. Na ndio maana ukakuta hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, tafakkaru fil khalqi wala tatafakkaru fil khaliqi fatahlaku, fikirieni katika viumbe wala msimfikirie muumbaji mtaangamia. Kwa maana tutakaposhikamana na kufikiria jinsi gani Allah ameumba mbingu na ardhi, vipi ameumba majabali, vipi ameumba bahari, vipi ameumba ngamia, basi sisi hivi viumbe vitatupeleka kujua kwamba hakika ya muumba mbingu na ardhi ni mtukufu sana kiasi ambacho akili zetu haziwezi kumfikia au kujua ukubwa wake, lakini tutafikia kuelewa kwamba huyu muumba ni mtukufu na wala hafanani na kitu chochote. Tukirejea katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale wenye elimu ambayo inawapelekea kumjua yeye na kumwogopa pale aliposema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika ya wale wanaomcha Mwenyezi Mungu kweli kweli katika waja wake basi ni wale wenye elimu. Elimu gani? Elimu hiyo ambayo ni elimu ya kumjua yeye kwa kutumia al-aql. Na nakusudia hapa ni masail aqadiyya akthar shay, masail aqadiyya, masala ya aqida ambayo itampelekea kumtakasa muumba wa mbingu na ardhi ambaye ndiye aliyemuumba yeye pia. Lakini vile vile elimu nyingine ambayo ni muhimu zaidi kuliko elimu zote ambazo binadamu anazisoma basi ni elimu ya kujua ahkam ambazo huyo Allah ameziteremsha katika Qur'an. Na tuangalie jinsi gani sasa hivi mujtamaa tumeiwacha Qur'an. Sasa hivi mujtamaa nyingi za Kiislamu katika nchi mbalimbali hazishughuliki kabisa, hazishughuliki wala hawawashajihishi watoto wao kusoma elimu ya Qur'an. Wanadhani kujua Qur'ani kwa kusoma tartil au kwa kuhifadhi tu tayari ndio wameshaipa haki Qur'ani kuisoma, wakati sio hivyo. Qur'ani imeletwa iwe ni hudan, ni uongofu kwa walimwengu wote, ni uongofu kwa wanadamu wote. Sasa la kushangaza kwamba mujtamaa wa Kiislamu wenyewe hii Qur'ani wameibeza, wameidharau, hawajaipa ihtimam kama walivyoipa ihtimam sekula, hawajaipa ihtimam kama walivyoipa ihtimam masala mengine ya kutafuta kazi. Yani mtu katika familia, mzee ana watoto 10, wote watoto wake wale kawakita katika biology, chemistry, physics, hakuna hata mmoja labda uliyesema labda angalau amuhifadhishe Qur'ani, amsomeshe tafsiri yake, amsomeshe maana yake, maanake amwandae ajao shekh. Na inaonekana katika mujtamaa kwamba ustadhi wa Qur'ani anayesomesha chuoni thamani yake ni ndogo sana yani. Kwa sababu gani? Kwa sababu mzee hategemei mwana yule kufikia wakati akawa anapokea mshahara pengine riali 5,000, riali 10,000. Kwa hiyo hatarajii kutoka chochote kutoka kule kijana ambaye anasoma, labda atamsomesha Qur'an Karim ambayo ndani yake ndio kuna uongofu na kuna utakaso wa wanadamu wote. Sasa hili ni tatizo. Athari yake ni nini katika mujtamaa? Athari yake itakuja kutokea baada ya miaka 50 mbele. Baada ya miaka 50 mbele, kwa maana sasa hivi ndani ya nyumba hakuna mtoto hata mmoja anayetilia ihtimam Qur'an, anayesoma Qur'an, akajua sababu, akajua tafsiri yake, akajua sababu nuzul, akajua ahkam zilizoshuka ndani ya Qur'an, akajua nasikh wal mansukh, akajua, kwa maana akawa mtu ana uwezo wa kuitetea Qur'ani kwa mtu atakayekuja kuiharibu au kutafsiri tafsiri ambayo sio sahihi. Itakuwa hana uwezo huo. Kama hana uwezo huo, huyo mtoto ni rahisi kuja watu wakamwambia Qur'ani ina makosa na wakatoa ushahidi, tayari yule kijana atakuwa hana khalfia wala hana msingi Ni rahisi kufuata zile tashwishat au shubuhat ambazo sio sahihi. Kwa maana hiyo, nasaha zangu za mwisho namalizia kwamba ni wajibu wetu sisi Waislamu kuitilia umuhimu sana Qur'an katika kuisoma na kuihifadhi na kuwasomesha watoto tafsiri na kuwasomesha watoto tafsiri yake na kuwasomesha watoto umuhimu wake na kuwabainishia kwamba hii Qur'ani ndicho kitabu ambacho ndani yake kuna uokozi wa wanadamu wote kuanzia tangu kilipoteremka mpaka mwisho wa dunia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran kwa kunisikiliza.